Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji, tumepata nafasi leo ya kuzungumza na Maimartha wa Jesse bwana. Hii ni baada ya zile sintofahamu ambazo tunaziona sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii zikihusisha kurudi kwa penzi la Kajala pamoja na Harmonize. Kumekuwa na mambo mengi ambayo yanaendelea sasa hivi ikiwemo swala la mkutano ambao utafanyika hivi karibuni baada ya Mwijaku kuutangaza na kuweka hadharani kuwa wataenda kuomba msamaha. Kuna maneno mengi ambayo yamezungumzika, kila mtu anazungumza la kwake. Huyu anasema pengine hili penzi litakuwa limerudi, huyu anasema hivi. Mimi nikaona isiwe kesi, hebu tumtafute Maimartha pengine kwenye hili tayari ameshapata zile za ndani kabisa. Tuko na Maimartha hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba, karibuni sana.
Asante sana. Vipi hali yako?
Salama kabisa kabisa.
Kwanza hizi porukushani zinazoendelea mtandaoni unaziona?
Naziona tarehe 15, welcome back. Wanasema best couple. Na wanasema welcome back. What is this?
Maneno mengi.
Maneno mengi yani, ukiangalia jambo linaloitwa mapenzi ni jambo jema, jambo la furaha, jambo la kutengeneza familia, lakini tunawaona wenzetu walikwisha shindwana, na kushindwana kwao kiukweli wengi walihuzunika sana, na wengine wamebaki na ile picha, perception ya kwamba ile ilikuwa ni couple bora.
Ni kweli.
Couple bora kwa sababu ilituonyesha wazi kwamba inafuata ile misingi yetu na taratibu zetu. Walivyoanza wakaanza kuvalishana pete. Hakuna mzazi ambaye atachukia kuona binti yake wa kike anavalishwa pete. Kwa hiyo kuvalishwa pete ni heshima.
Yeah, ni kweli.
Ni heshima kubwa nzuri tu. Kwa hiyo Harmonize alichokifanya, alifanya taratibu kuanzia mwanzo inavyotakiwa mpaka pale alipoishia.
Okay.
Ndio maana ile imebaki picha kubwa kwa Watanzania kwamba ile ni best couple. Issue inakuja, hayo yalikuwa mambo ya nje. Ndani je, inakuwaje? Malalamiko yalikuwa yanasemwa, waliachana kwa sababu gani? Hapo ndiko ambako tunaanzia. Ikasemwa kwamba Kajala mara nyingi alikuwa kuna vitu anamzuia Harmonize asifanye. Na Harmonize alikuwa anashindwa, lazima avifanye hivyo vitu. Ikasemekana kuna marafiki ambao alikuwa hataki kabisa Kajala Harmonize awe nao. Lakini Harmonize alishindwa. Sasa hivi wengine wanasema wanataka kumwombea msamaha, wengine wanasema wanakutana, wengine wanasema wamerudiana, lakini swali ni moja, je, wamejirekebisha? Maana sisi kwetu ni raha. Wakirudiana wao sisi kwetu ni raha. Wamejirekebisha?
Kwa maana wakirudi watakuwa pamoja.
Harmonize amejirekebisha, yuko tayari kumsikiliza Kajala? Maana asije akarudiana ile 100%, mwisho wa siku Kajala akabeba perfume zake akaondoka.
Akabeba perfume?
Si anakuwaga na kabati moja maalum kwa ajili ya perfume Kajala.
Mbona kwenye ile sijaelewa, kwa maana Kajala akiendaga kwa Harmonize anachoenda nacho ni perfume tu.
Anakuwa vizuri, lakini unaambiwa anakuwa na kabati moja maalum, yani kama hili mwanzo mwisho wanapanga perfume, na siku ya kuondoka anazibeba zote, haachi hata moja.
Okay. Tu. Zote. Aache hata moja.
Yako mengi ya kujiuliza katika uhusiano hili, hiyo tarehe 15. Mimi lakini kwa upande wangu naona tu kwamba hawa watu bwana wanapendana.
Okay.
Hawa watu watarudiana anytime. Kwa sababu ukiangalia Kajala kashatangaza yeye yuko single.
Ya, kabisa. Kabisa.
Ukiangalia tayari alikwisha msamehe yale mambo ya video zimataa. Tayari alikwisha msamehe, wakarudiana. Ila kipingamizi kinabaki kimoja kwa Paula. Paula anaonekana kabisa hamfagilii sana Harmonize.
Sio hobi yake.
Sio hobi yake. Na sijauona sana ukaribu wake yeye na Harmonize, japokuwa Harmonize na Marioo wana wimbo mpya.
Hizo za ndani.
Coming soon.
Okay.
Harmonize na Marioo wana wimbo mpya. Na ukizungumzia wimbo mpya, kama ni Harmonize na Marioo wana wimbo mpya, basi kwa namna hiyo kuna mawasiliano kati, kuna kitu kinachoendelea.
Familia
Familia,
hatari.
ogopa.
Maimatha, hapo ulisema kwamba kuna watu ambao Kajala alikuwa hapendi Harmonize awe nao karibu, na katika hao watu umesema ni mmoja wa watu wanaopiga debe kuhusu hii comeback.
Ndio.
Labda ni watu gani? Ni kina Mwijaku?
Ya kina Mwijaku na Mwijaku yule ashai kuongea akakiri hadharani. Ya kuna hapendi.
Kajala hapendi Mwijaku awe karibu na Harmonize
Tena anasema anakereka sana.
sana.
Hapendi. Lakini wajua leo unaweza ukapendwa, kesho ukachukiwa. Leo ukachukiwa, kesho ukapendwa.
Hiyo ni kweli.
Mwijaku ni kipenzi cha watu wengi.
Ni kweli.
Kwa hiyo nadhani kulikuwa kuna kitu. Kulikuwa kuna kitu.
Lakini subiri kwanza. Tukitazama kiundani kabisa, Mwijaku ndio namba moja sosi wa hili swala kama kufanyika hivi, kwa sababu kila ukiangalia Mwijaku ndo analishikia kidedea ujue. Kwa sasa hivi ndo tumeanza kuona machawa wengine wakiwa wanafanya hivyo, kama Stan Bakora tumemwona ndo kaanza kuposti, kama sikosei kaposti jana, ndo anaanza kuzungumzia hilo swala, jamani tutakutana kwa ajili ya kwenda kumwombea msamaha. Imekuwa sintofahamu kubwa juu ya kuwa alikuwa mpendi, lakini ndio mtu ambaye anatamani husiano lao lirudi. Jamani,
Wagombanao ndio wapatanao. Wagombanao ndio wapatanao, lakini niwakumbushe tu kwamba Harmonize na Kajala wenyewe huwa wanawasiliana.
sasa
Na nilishawahi kusema wanawasiliana, hawana tatizo lolote. Ukiingia kwenye DM zao utakaa chini.
Huba limetawala. Kwa lile swala ambalo lilisemekana wamerudiana kwenye mahusiano lina ukweli ndani yake pengine.
Lina ukweli. Lina ukweli.
Okay.
Wale watu wana mahusiano mazuri sana. Hasa na tabia ya Kajala ilivyo, sio mtu wa kupenda shida, sio mtu wa kupenda shari. Yani sijui, yani hivi umeshawahi kusikia nani na nani kagombana na Kajala?
Hapana.
Ni mtihani mkubwa sana. Hata huyo Mwijaku mwenyewe mwisho wa siku anaelewana tu. Kiukweli napenda warudiane kweli.
Mimi mwenyewe niko mbioni.
Hata mimi.
Hiyo tarehe 15 nitakuwepo.
Na naona wanarudiana kweli.
Kabisa.
Ila wanaogopa waanze kuingia na mguu gani? Wa kulia au wa kushoto.
Au wakusha.
Mimi nadhani wakati mwafaka warudiane, tengeneze maisha. Hapo wakati hayo yanaendelea, msiniulize habari za Mama Malaika, msiniulize, naomba. Wakati hayo pia yanaendelea kabisa, msiniulize habari za Poshi.
Tusikuulize habari za Poshi.
Lakini Watanzania tunamsubiri mtoto wa Kajala na Harmonize. Najaribu kupiga picha kama akizaliwa mtoto akiwa wa kike, sura itafanana na baba yake. Atakuja Zuu kidogo, atatoka bibi Zuu kidogo, Paula kidogo, ile pua.
Paula kidogo. Ha. Sina cha kuongea.
Ni wakati sasa wa kumwambia wazi mtoto wetu Paula kwamba yule anayetoka chumbani kwa mama yako ndio baba yako.
Hata iweje.
Mwanangu Paula, kaa utulie. Harmonize ndio huyo. Mpango mpango, mambo yawe sawa tu, tuwape raha wa Tanzania bwana.
Na siku so nyingi tutamuita baba.
Na siku sio nyingi ataitwa baba. Na kingine ambacho wachambuzi wa mambo tunaweza tukakwambia kwamba jambo jema linakuja, Kajala katangaza wazi kwamba yuko single.
Yuko single.
Na Harmonize naye ndio I'm single.
I'm single. Na katoka kutangaza juzi juzi tu hapa kabla hajapost ile video aliondoka na mtoto wa Poshi Queen kutoka out ile.
Jamani, majibu mnayo, ilitangulia pete. Sasa tunasubiri ndoa.
Nakumbuka. Ndio tunayo na tunatamba nayo.
Ndoa tunayo, tunatamba nayo. Mimi ni muase tu Harmonize asifanye tena mambo ya Diamond na Zuchu. Harmonize maliza.
Kabisa.
Harmonize we Makonde na hizo tabia tabia hizo unatoa wapi? Maliza, nenda Usukumani, nenda kwa mzee Masanja, piga goti, maliza, lipa mahari. Sisi dada zako tupo. Gauni ya harusi nitashona. Nini tena kingine? Sisi wa Tanzania tuko upande wako. Kiukweli mahusiano ya Kajala na Harmonize mahusiano ya heshima sana.
Kabisa.
Yaliyotokea tutaki kukumbuka, walishasameheana. Kajala mwenyewe anaenda kanisani, hataki kabisa mlokole wa watu.
Na Harmonize kanisani anaenda.
Hivyo juzi tukatoka kuombewa. Jamani, hawa watu unajua kuna mahali wanakutana eh?
Mbona kaa inatusikitisha?
Yaani kuna mahali wanakutana. Kuna mahali wanakutana.
Usitake kuniambia kile ambacho mashabiki walikisema hawa wamesharudiana, ila wanatafuta sababu za kutuchezeshea mchezo tuonekane.
Ndio hali halisi, ndio hali halisi. Harmonize na Kajala tayari wana mahusiano ya karibu tu. Kwa hiyo wanaangalia, je, kwa crowd hiyo ya Tanzania inavyowapenda, inavyopenda kapo yao, wao waingie na mguu gani?
Mimi nawaambia waingie na miguu yote, tuingieni kwa kujiamini. Hii ndio bongo bwana. Yaani
Wasituhofie.
raha jipe mwenyewe. Sawa Kajala, vipi cha upole? Harmonize, fanyeni mambo.
Tuko tayari.
Yaani tarehe 15 sisi wapenda habari, uwanja ule uko wazi, lakini tutakuja tukuchungulia tu, yani ili mradi mambo yaeleweke.
Tunajificha kwenye miti. Kwenye miti ile huzunguka pale.
Ogopa, ogopa.
Natamani nifahamu kitu kimoja.
Ndio.
Kwenye jicho langu nikitazama pale kwenye ule walaka ambao waliuteremsha Mwijaku anasema kuna jambo jipya litafanyika.
Ndio.
Watu wamesema jambo jipya gani kama pete kashavalishwa? Au hiyo jambo jipya tarehe 15 tunaenda kubeba mwali kabisa?
Kwa kusema upya hakuna.
Okay.
Kama pete alivalishwa tukaona.
Ndio.
Mambo ya Sodoma na Gomora yakatendeka tukayaona.
Ya zimataa.
Na mengineyo yote, lakini tuliwapenda hivyo hivyo. Basi kama wanakuja waje tu, watue na miguu yote miwili, sisi tunawapenda hivyo hivyo.
Na hatuna cha kufanya.
Hatuna neno sisi.
Lakini mama, wewe hujaona kama Harmonize amevuruga kidogo baada ya kuposti yuko na mtoto wa Poshi Queen out zile na Zoo?
Mtoto wa kiume yule, mtoto wa Kiislamu. Yaani unajua kuna vitu yani lazima wanawake tuelewe.
Okay.
Kuna vitu lazima wanawake tuelewe. Wanaume mwenzangu, wanaume hawatuliaje.
Kabisa.
Mwanamume akae na mwanamke mmoja.
Kabisa.
Yaani cha msingi wanawake, amkeni, mkoge, mkatafute hela, muishi vizuri.
Kabisa.
Kama una mwanaume wako muheshimu, lakini mambo ya kumchunga, utamchunga sasa hivi, atakaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, utasikia shetani kanipitia. Shetani gani? Mbona mimi sipitiwi?
Tena.
Kwa hiyo ifike mahali wanawake tushike adabu zetu, tushike time zetu, tufanye kazi zetu. Kama umeolewa tulia tu na mumeo, huwezi kushindana na mwanaume ndugu yangu. We Kajala, Harmonize atabaki kuwa Harmonize tu. Kwa hiyo tutulie tu, baki kwenye line Kajala. We hata ukirudiana na Harmonize, sisi hatukucheki.
Na tunampenda kwa sababu ile ndo kapo bora na tunaoipenda kwa sababu mambo yao ya watu wazima sio ya watoto.
Si hatumcheki, ndio kwanza tunafurahia. Lakini kwenye kapo bora hapo yuko yeye. Kuna Diamond na Zuchu. Kuna Marioo na Paula. We na boyfriend wako.
Ndio, mimi na boyfriend wangu tu kabisa.
Mimi na mume wangu. Hawa mabwana hapa na magirlfriend zao.
Ndio. Wote wapo kwenye kapo bora kabisa.
Sijui mmenielewa kwa kweli. Ndio.
Natamani nifahamu kitu kimoja.
Ndio.
Pengine labda kwenye jicho lako unahisi Harmonize yule mtoto wa Poshi Queen alipewa na nani?
Harmonize ni kijana fulani hivi, very humble. Msilione tu saa nyingine likitoa wimbo ba tayari una basti. Lile likijana lina adabu. Yaani lijitu fulani hivi kama jini hivi yani. Mimi napendaga kusema hivyo. Kwa hiyo kuishi vizuri na Poshi, kutekea mtoto wa Poshi jambo dogo sana kwake.
Okay.
Kabisa.
Inawezekana ikawa Poshi mwenyewe kamruhusu.
Inawezekana. Inawezekana.
Pengine kuna penzi pia limerudi hapa japo kidogo.
Alafu Poshi unajua amerudi kutoka Dubai, yuko Kigamboni tu hapo.
Nimemuona yuko mlangoni hapo juu, sio mbali.
Yuko Kigamboni hapo mwenyewe na shepu yake. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Mtoto wa Kiislamu jamani, Harmonize yule.
Kabisa, kabisa.
Yani kuna vitu ndo narudia hapo hapo. Yaani kuna vitu wanawake msitumie sana nguvu ya ziada. Mwanaume awe mwanaume, mwanamke awe mwanamke, maisha yaende.
Kwa maana hiyo Poshi na Harmonize inawezekana ikawa kuna hata salamu zimepita kidogo, Poshi aliporudi akafikia headquarter kule.
Sasa kwani kuna tatizo gani? Kwani kuna tatizo gani?
Mimi hilo nalijua hilo, nikasema hapa inawezekana ikawa imefanyika kidogo salamu.
Kwani kuna tatizo gani? Na Kajala akisikia hivyo ndo anazidi kukimbia, yuko Kibaha hivi. Kajala hakuna kinachoendelea, we tulia, Harmonize ni wako, we peke yako.
Na tutaenda kuomba msamaha, wambea tuko.
Japo mpambe namba 1 Anko Juma anakuambia Kajala hamtaki Harmonize. Nimezungumza naye mimi muda sio mrefu, Juma anasema
Hata kusikia.
Juma mpambe wa Kajala kweli?
hamtaki Harmonize hata kumsikia.
Na
Anasema Kajala anazungumza tu na Harmonize kiubinadamu.
Juma huyo sasa.
Lakini ananiambia hivyo Juma.
Okay.
Lakini kabisa kabisa Kajala hamtaki Harmonize hata kumsikia, hata harufu yake. Kwa sababu Paula hamkubali Harmonize. Sasa Kajala anahisi atamkera mwanae.
Kwa hiyo hapa asichokitaka mwanae naye hana mpango. Sawa sawa.
Patamu hapo.
Patamu.
Mtihani wa maisha.
Na kwa Juma nikitazama naona hiyo tarehe 15 yeye atakuwa wa kwanza kufika getini.
Subutu.
Juma ataitupa simu yake tarehe 15, ataitupa. Swaiba, shikilia vizuri simu, hii ndio dunia, shida zipo tu, zoea. Watu wanaweza kaudiana kweli. Unafu unajua Juma masiala masiala, watu wanaweza kaudiana kweli, sijui utaweka wapi uso wako.
Na yeye yuko hapo hapo.
Lakini Juma atawaambia tu samani, maisha yataenda.
Aibu naona mimi.
Mama Malaika sasa bwana. Ata yake ataiweka wapi?
Napika pakua alokuwa nayo ndani kwa Harmonize.
Mwacheni Malaika jamani, mwenye mzuri.
Wiki mbili tu Maimartha.
Mwacheni Malaika. Malaika nimeshawaambia anatembea na matajiri wakubwa. Kama unajiona una hela, nitafute, nitakupa namba ya mama Malaika. Nimeanza kuwa kuadi.
Aibu naona wewe. Usifanye hivyo.
Nisamee jamani.
Mwache tu, mwache tu. Mwache tu abaki kwa Harmonize.
Kwa kweli, kwa kweli. Mama Malaika kwa Harmonize. Tunaona kabisa mkoko ushaalika maua. Ukiona moshi basi ujue moto unafuata.
Moto unawaka.
Yaani hakuna kingine, ni kuambiana tu kweli. Kwa kweli.
Kwa maana Mama Malaika sasa hivi hatumuoni.
Hatumuoni, si unaona? Wamemalizana kule kule viwanjani. Yaani haya mambo ni magumu aisee.
Viwanjani kule wanakoshuti.
Yaani hii ndio nasikia
Sisi alisema wana ukaribu. Alisema kulikuwa kuna bwana wake kule.
wameagania huko huko uwanjani nasikia.
Ila alisema kulikuwa kuna bwana wake.
Wewe muone sasa hivi uko na Doto bize.
Doto Magari.
Influencer.
Usitaki kuniambia Doto Magari pale ana nani leo?
Hapana, mtu na dada yake.
Mtu na dada yake. Mimi najua.
Ila Malaika anabadilisha upepo. Tunakumbuka zamani iko bize na ujue.
Bennett na Mwijaku. Hapo sasa umenifunua ubongo. Kwa kumbe kwa sababu alikuwa yuko Bennett na Mwijaku ndio maana na kule kulikuwa Bennett. Ila kwa vile sasa hivi
Kule walikuwa wanapika na kupakua.
kwa sasa hivi hayupo.
Sasa hivi wamemaliziana uwanjani huko huko, wameagana, kila mtu kaondoka na njia yake.
Hamna matangazo tena. Aibu naona mimi.
Tuwaombe Mungu. Au usione aibu, mambo ya kawaida. Malaika bado binti mdogo.
Ndio.
Malaika endelea kuchagua yule ambaye anafaa kuwa wako wa milele.
Apate kumjengea nyumba ya pili.
Yule tajiri yule.
Simesikia na nyumba Kigamboni?
Tajiri. Kiwanja kauziwa na Aristote yule.
Tusubirie nyumba nyingine.
Mtu na nusu.
Kabisa.
Ana nini Mbezi huko wapi? Yuko vizuri tu mama Malaika.
Na Kigamboni pia nimesikia na kiwanja.
Yuko vizuri mama Malaika.
Kajenga karibu kabisa na Mwijaku.
Yuko vizuri mama Malaika.
Kwa penzi lao pale limeisha hivyo. Ila mbona kama yule dada ana jina nilio. Juzi anasema oh, mimi nilikosea tu kumuita uchafu.
Ana nini?
Kusikia hiyo interview. Nikasema haya maisha haya.
Neno ndo lishadondoka hilo. Neno ndo lishadondoka. Tumsamee mama Malaika, lakini mama Malaika ni aina ya wanawake wastaarabu sana, aina ya wanawake wazuri sana.
Sawa. Sawa.
Japo sitaki kuzungumzia before yake alikuwaje na after mwili wake alikuwaje, lakini binti smart sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwenye za ndani ambazo sasa hivi mimi nimezipata bwana, ni kuna fukuto kubwa linaendelea kati ya Rich Mitindo na mkewe.
Ndio.